Kama kawaida, mimi ni Teddy Tino, unaitazama Kishamba TV. Karibu tuangazie mengi ya kimichezo na kwenda kuzungumza na Adam Adamu, mchezaji wa Mashujaa FC, wazee wa mapigo na mwendo. Nyuma ya kamera ni Adam Almas. Tutazungumza mambo mengi, lakini kubwa zaidi tutajikita kutazama maandalizi yanakwendaje kambi hapa Dar es Salaam kuelekea michezo ya ligi kuu ya Tanzania bara na michuano mingine iliyosalia. Bwana, mambo vipi?
Salama kabisa.
Vizuri kabisa.
Niko poa.
Bwana, mechi tumeshuhudia hapa, mechi ya kirafiki na Namungo, na ulikuwa ndani ya kikosi cha kwanza. Umeionaje kwanza kwa zile dakika ambazo mwalimu amekupa katika mchezo huu wa kirafiki?
Nimeona tumecheza vizuri. Nadhani mwalimu ana kitu ambacho sasa hivi anakitengeneza kwenye timu yetu. Kwa nahisi yeye anaangalia zaidi kuliko sisi wachezaji. Ila tunafuata yale majukumu ambayo anatupa ili yeye aweze kuona kile ambacho anakitengeneza kama kinaweza kufanikiwa.
Kambi kwa ujumla unaionaje, maandalizi na kile ambacho kocha anakisema kwa kile ambacho kinaendelea hivi sasa?
Kwa kambi yetu tuko vizuri, tunafanya mazoezi mazuri, tunajiandaa, tunajua timu yetu iko katika nafasi ya chini, tunajiandaa kwa ajili ya kuitoa kule na kuipandisha sehemu ambayo iko sahihi, na tunamsikiliza mwalimu wetu kile ambacho anatuelekeza kwa sasa ili tuweze kufanya vizuri ligi inapoendelea.
Ukitazama Mashujaa katika msimamo tunaweza kusema haiendani na jina lenyewe Mashujaa. Tumeanza kuona uongozi ukipambana kivyao. Vipi kwa upande wenu nyinyi wachezaji kuipambania timu hii ili iweze kuwa sehemu salama katika msimamo?
Kwa sisi wachezaji tunajiandaa, tunafanya mazoezi, tunajiandaa na sisi wenyewe tunahamasishana pia kwa kufanya vizuri kuanzia mechi zitakapoanza kuendelea. Tupo pamoja, tuna morale ya kutosha. Naamini hata wewe ukiangalia timu yetu sasa hivi inavyocheza ni tofauti na vile ambavyo tulivyokuwa. Na kuhusu kuwa chini tofauti na jina, ni kuweke tu sawa hapo kidogo, ule ni upepo tu unaweza ukapita kwenye timu yoyote. Tumeona msimu uliopita Mbeya City walikuwa katika nafasi nzuri, lakini waliweza kushuka na hamna mtu ambaye alitegemea kwamba wataweza kushuka. Kwa hiyo kuwa chini ni namba tu.
Ni namba tu.
Ni namba tu. Bado michezo ipo mingi, bado tutakutana na wale wale ambao tumecheza nao wakatufunga na wengine tuliwafunga na wengine tulidraw nao. Tuna nafasi bado ya kurekebisha ili kuweza kukaa katika nafasi iliyo sahihi.
Mnaamini mnarejea vipi kwa muda huu ambao ligi ilikuwa imesimama kupisha ratiba ya CAF?
Kwanza tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie matokeo kwa sababu tuna kikosi kizuri, tumejiandaa vizuri na sisi wenyewe tunaona tunaweza kupata kitu. Lakini kikubwa tumtangulize kwanza Mungu kwa sababu yeye ndo anayepanga. Kama hajapanga unaweza ukawa na timu bora na usipate matokeo.
Tuzungumzie eneo ambalo unacheza la ushambuliaji. Kupambania kupata namba kuna ugumu kiasi gani? Maana kuona ni kama vile umejihakikishia namba yako pale.
Hapana, sijajihakikishia, ila kila siku napoamka huwa nafikiria kupambana tu ili nisipoteze nafasi yangu, ili niweze kupata riski, ili niweze kujitangaza, ili niweze kufanya vizuri, kupata timu bora zaidi. Kwa hiyo kila siku mimi kama mchezaji huwa napambania nafasi yangu. Sababu unajua unaweza usipambane ukasema umejihakikishia, mtu akapewa nafasi, watu wakakusahau. Lakini mimi kila siku ninapoamka natamani kucheza vizuri kila siku, natamani kufunga kila siku ili nafasi yangu iendelee kuwepo.
Umepita sehemu nyingi, tutazame hapa ulipo Mashujaa, unaamini panaweza kukuvusha kukupeleka sehemu fulani ambayo unatamani kufika?
Ndio, panawezekana kabisa yani. Panawezekana kwa sababu anayetoa ni Mwenyezi Mungu na uwezo wangu mimi sasa kuonyesha kile ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia.
Unamzungumziaje kocha Bares? Ulikuwa naye JKT, sasa hivi uko hapa uko naye Mashujaa. Kwako amekuwa ni kocha wa namna gani?
Kwangu kwanza amekuwa kama baba. Maana Bares jinsi anavyoishi na wachezaji, anaishi yani kama mzazi. Yani nje ya ukocha ni mzazi. Anakuelekeza, sio mtu ambaye anaweza kupanic, sio mtu ambaye anaweza kutolea maneno mabaya. Na hata pia ikitokea kwenye mechi, labda mechi kuna kitu kimemuuzi, huwa anaweza kaongea, lakini akija anaweka sawa kwa sababu anajua yeye sio mtu wa vitu vya ovyo. Yani ni kocha ambaye ni, yani sijui nisemaje, ni kocha ambaye yani sijawahi kukaa na makocha nikakutana na kocha yani ana roho kama ya kwake au yani ana mienendo yake, yani sijawahi kuona. Sababu yeye mimi naishi naye kama mzazi. Kila mchezaji ukimuuliza mtu yoyote atakwambia Bares anaishi na mchezaji, kila mchezaji anaishi naye. Ukishindwa kuishi naye Utakuwa na matatizo.
Kwa ukishindwa kuishi na Bares basi utaweza kuishi na mtu mwingine huko.
Yoyote, kwa sababu kuna makocha mimi nimeishi nao ni wakali. Ukifanya kitu kidogo kinakuwa kikubwa, unajua? Kuna makocha hata mazoezini tu ukikosea, lakini Bares ni mtu ambaye anapenda kujenga. Anapenda kujenga mchezaji
Na unaamini ni moja ya mtu ambaye anachangia kwa kiasi kikubwa mpaka na wewe unafanya kile ambacho sasa hivi watu wanakiona?
sana, kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu mimi naanza kujulikana ni yeye ndo alinisajili Prison. Halafu akubahatika kunifundisha Prison. Wakati amenisajili ilikuwa ni dirisha dogo, yeye wakamuondoa Prison. Ule msimu mimi nilifanya vizuri sana, nilifunga goli 11 nakumbuka nusu msimu. Yeye akawa ameenda JKT. JKT ilikuwa iko kwenye nafasi mbaya, akaenda akainusuru. Na sisi Prison ilikuwa ina pointi 12 kama unakumbuka.
Nakumbuka vizuri.
Tukainusuru timu ya Prison. Baadaye aliwaambia viongozi, mimi nilimsajili mtu pale anaitwa Adam, ni mchezaji mzuri, na wenyewe walivyoangalia na pia nilivyokutana nao pia nilikuwa nimecheza vizuri, ikawa rahisi maana nilisajiliwa nikiwa nimevunjika mkono, nilivunjikaga mkono. Nilisajiliwa nikiwa naumwa.
Na kusajili
Kwa sababu yeye aliwaambia bwana, yule mtu mimi namtaka, namhitaji kwa sababu ana kitu ambacho mimi naona kabisa yani kitanisaidia.
Sawa, ukiacha hayo mengine yote, tutazame moja ya mechi ambazo ziko mbele yenu. Ukiacha mchezo wa FA, kuna mchezo wa ligi, mnaanzia nyumbani na Simba, mtageuka kucheza na Yanga. Tuanzie kwanza kwa hapa kwa Simba. Huu ni mchezo wa namna gani kwako?
Ni mchezo mzuri, yani kama kwa mchezaji kama mimi ni mchezo wa kupata, yani wa kuongeza kile ambacho ninacho. Nafikiri ni mchezo ambao wa kuonyesha pia kile ambacho ninacho. Tunaenda kukutana na Simba. Tunaingia kwenye mechi kwa kile ambacho mwalimu atakuwa amekiandaa, game plan yake I mean. Tutakutana na Simba, tutamheshimu Simba kwa ukubwa wake, lakini tutashindana naye kwa mpira.
Na mpo nyumbani.
Tutashindana naye kwa sababu wote tunacheza ligi daraja moja. Kwa hiyo tutashindana kwa sababu wote tunataka point.
Kuna baadhi ya wachezaji wanasemaga performance unaionyesha kutokana na mchezo. Inaweza kuwa ni kweli, na pengine kwa mchezo unaofuata watu watarajie nini?
Hapana, mimi siamini kama performance hii ni kwa ajili ya mchezo fulani, hapana. Kama mchezaji unatakiwa uperform kila mchezo ili uweze kuwa bora. Unatakiwa uperform kila mchezo. Kwa hiyo mimi naamini mechi ya Simba nitaenda kucheza kama vile ninavyocheza mechi nyingine, tukishirikiana na wenzangu kama nitapata nafasi. Naamini Mwenyezi Mungu akitusaidia, akitushikia, tunaweza tukapata point.
Naamini kila mechi ambako mwalimu unaamini anakupanga unakuwa unafikiria unakwenda kubato na nani. Pengine mechi hii ya Simba unamfikiria nani?
Kwanza kila mechi ninapopangwa, yani siwazi kwamba mimi nitabato na mtu fulani, si beki fulani, si nani, hamna. Mimi nawaza tu leo tunacheza mchezo fulani, una umuhimu gani kwetu? Tunahitaji point, kwa hiyo mimi najiandaa kwenda kupambana na yoyote ambaye nitakutana naye. Najiandaa kwenda kukutana, yani yoyote ambaye nitakutana naye mimi nitacheza naye kwa sababu mimi ni mchezaji na hii ndo kazi yangu. Kwa hiyo siangalii wala siombei eti apangwe fulani au akiwa fulani atanisumbua, hapana. Wote tunacheza na miguu miwili, wote tunashindana, wote tunafanya mazoezi. Ndo kazi yetu.
Waje uwanjani.
Waje uwanjani tutashindana.
Sawa bwana Adam Adam, asante sana.
Shukrani.
Bwana huyo ni mshambuliaji wa klabu ya Mashujaa FC, wazee wa mapigo na mwendo, akituelezea maandalizi yanakwendaje, kambi yao ipoje, lakini pia akituelezea ugumu wa kupata namba katika kikosi cha Bares ambaye ni kocha mkuu wa klabu ya Mashujaa FC, akiwazungumzia pia Simba ambao ndio mchezo uliopo mbeleni. Anasema yeye haofii kucheza na mchezaji yoyote wala hawazi kwenda kubato na mchezaji yoyote, anachosubiri waje uwanjani tucheze. Mashujaa wako 11, Simba wapo 11. Tukutane Lake Tanganyika, Kigoma. Jina langu ni Teddy Tino, endelea kufuatilia Kishamba TV.